Kutoka Makangarawe, Yombo Dovya, Dar es Salaam. Leo ni mchaka mchaka umeanza rasmi wa Dar Boxing Derby kuelekea ile vita masumbwi Oktoba 30 uwanja wa Kinesi, ambapo tutashuhudia maelfu ya Watanzania wakishuhudia vitasa juu ya ulingo, lakini hayo yote yanafanywa na Peaktime Media, mmoja kati ya wakala mzuri sana wa michezo hapa Tanzania, hususan kwenye masumbwi. Leo nimefika hapa Yombo Dovya kwa ajili ya kuzungumza na mabondia wawili ambao wanaenda kutuambia kitu gani watakifanya tarehe 30, ambao nimekuta moto wao sio wa kawaida, labda wao tuwasikilize wanasemaje. Hii yote ni kuelekea Dar Boxing Derby mwana ukome, kama ambavyo unaona mimi nimevaa hapa, basi mwana ukome ambayo tutaishuhudia siku kadhaa ambazo zinakuja ndani ya mwezi huu huu wa 10. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Hapa naanza na Hamadi Furahisha ambaye yeye anatueleza pambano hili amejiandaje na pengine utofauti wa mapambano ambayo yamewahi kupita na hili ambalo linakuja ni upi. Hamadi, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bana, tuzungumzie Dar Boxing Derby ambayo imebakiza siku kadhaa kufika. Tunataka tufahamu maandalizi yako yapoje mpaka hivi sasa na unaenda kufanya kitu gani kwenye pambano hilo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tunaendelea kujiandaa vizuri na maboksa wetu na wenzetu tulikopo kwenye gym wote kwa jumla. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nina afya nzuri, na nataka niwaahidi kwamba sitowaangusha mashabiki wangu na nitafanya walivyoniagiza. Umeona? Na kocha wetu yupo anatuandaa vizuri. Au sio bwana? Tuna imani hiyo kwamba sisi siku hiyo tutakuja kuonyesha maajabu watu wetu hawatuzania.
Mashabiki wakati mnatambulishwa katika uwanja wa Las Vegas walisema Hamadi huyo kazi zake zishaisha, huyo hawezi kututisha ulingoni. Mashabiki tuanze nao kuwajibu, alafu baada ya hapo uje uzungumze na bondia mwenyewe.
Yaani nawaambia kwamba vipi, yani mimi kwenye pro nadhani wao ndo wananiona, lakini kwenye amacha ni mtu hatari sana. Watu wote wakisikia bwana mtu anacheza na Hamad Furahisha siku zote tunajua lazima akate tamaa. Mimi nataka niwaambie tu mashabiki wake wakae tayari. Hii supu haitui nazi, kitu nazi kwa mchuzi watakubali.
Nakubali.
One day yes watakubali.
Bana, mimi nikifika kwenye maeneo kama haya tukiwa tunapiga story na mabondia, maneno yanakuwa ni mengi, lakini tukifika siku ya fight matokeo yanakuwa ni tofauti. Hii ni kwa sababu gani?
Yaani hiyo kwa mimi siwezi kusema, siwezi kumsemea mtu mwingine. Kwa mimi haitokuwa tofauti. Wenyewe yaani nitaonyesha maajabu, wenyewe watashangaa.
Bana, mnacheza pambano la raundi ngapi?
Raundi 4.
Raundi 4 mnafika mwisho au hapa katikati inaweza ikatokea lolote?
Siku hiyo ndio itajulikana kama mtu anapigwa KO anamaliza, lakini kazi itaonekana uwanjani pale tarehe 30.
Tunaenda kushuhudia utofauti wa aina gani kwa Hamadi Furahisha?
Yaani siku hiyo, siwezi nikasema utofauti gani kutoka na vipi au sio bwana. Siku hiyo nikishafika au sio ndio utaona tofauti wangu upo vipi.
Au vipi?
Siwezi nikaongea makali yangu limradi akafanyia kazi na kwa sio vizuri.
Bana, mpinzani wako sasa anakuangalia hapa. Hebu zungumza naye.
Namwambia vipi Ali nakwambia vipi kwamba vipi au sio bwana, siku hiyo nitakuja kuonyesha maajabu na utafurahi. Si unajua bwana, hii supu haitui nazi, ikitua nazi ni mchuzi, utafurahi, lazima upigwe.
Mtie maneno, mtie maneno.
Yaani lazima upigwe. Yaani nakwambia lazima upigwe.
Bana, haina noma. Kocha yupo wapi? Kocha, mbona unaanza kuwakataa watu, inakuwaje?
Inakuwaje? Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida baba.
Bana, hapa tunazungumzia Dar Boxing Derby mwana ukome. Unaona mimi nilivyovaa t-shirt hapa imeandika mwana ukome.
Ndio.
Yes, tunazungumzia mwana ukome. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi huu uwanja wa Kinesi, mita chache tu kutoka barabarani, ile barabara kuu, ule uwanja no, moto utawaka.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Mabondia wanaenda kuonyesha vipaji vyao, lakini pia tumebahatika pia kwenye mechi hii ya mabondia wako ni miongoni mwa ambao watapanda ulingoni. Maandalizi yenu kuelekea pambano hilo, lakini pia tutarajie kipigo cha aina gani?
Yaani maandalizi mazuri hadi sasa hivi hapa tulipofikia, maandalizi yameenda vizuri. Yaani mabondia wako safi, wako vizuri. Yaani hamna hata unavyoona mabondia wote wako na morali. Hamna hata bondia ambaye umeona yuko na nani, yani cutting nini. Yaani mabondia wako vizuri kwa ajili ya mchezo. Yaani tumejiandaa vizuri.
Lakini wanasema mabondia wanaotokea Yombo, Buza huku kwenda mpaka Gongo la Mboto, shughuli yao inakuwa ni ndogo ulingoni.
Hamna, huu mchezo unajua mdomo hauchezi. Vitendo ndo vinaonekana katika ulingo. Ule mdomo mtu anaweza kukuambia bwana yeye nini, lakini pale akifika juu pale kwenye ulingo ndo ataona ah, kumbe bwana tulikuwa tumeuponza tu mdomo umeponza mwili. Umeona eh? Kwa hiyo yani wache waongee. Hawa mabondia mimi nawaamini mabondia. Kwanza mabondia wangu wazuri wametoka kwenye amacha sasa hivi bado wana morali.
Kwa hiyo mimi naamini watacheza mchezo mzuri na wataonyesha show nzuri.
Wewe ni kocha. Kocha sio tu kazi yako kufundisha, lakini pia kufuatilia taarifa za mabondia tofauti tofauti. Je, wapinzani wenu umepata nafasi hata ya kuwafuatilia kuona mechi zao ambazo wamewahi kucheza ipoje?
Ndio. Wapinzani wa kawaida tu. Wote tunafuatilia, tumewaona. Kwa hiyo wapinzani wa kawaida tu hawatusumbui.
Hawasumbui hata kidogo, au sio?
Hawasumbui. Hawasumbui kabisa.
Kwa hiyo ukiwaangalia mabondia wako na mazoezi ambayo umewapa, raundi ya ngapi? Ukiangalia angalia unaona hapa, hapa tunaweza tukamaliza raundi 4 hapa.
Ngumi ni mchezo wa makosa na ngumi ni mchezo wa akili. Hauwezi kumwambia mtu utampiga raundi ngapi, umeona? Ila atapokuja ndo atapokelewa hivyo hivyo. Unavokuja tunakupokea hivyo hivyo.
Na kuona vile vile mmeandaa kupigwa vile vile.
Yani sisi kupigwa hakuna, ila mwambie mpinzani, subiri basi.
Mbona unakwepa kupigwa?
Mwambie mpinzani vipi? Yani atakimbia lakini hawezi kukwepa kifo. Yani yeye kupigwa atapigwa. Sasa kama yani wewe utakuwa mjanja lakini kufa lazima ufe. Umeona?
Bana, watu wanatarajia kuona vipaji kutoka Yombo Dovya. Sasa Watanzania ambao ni wadau wa masumbwi, wadau kindakindaki wanawatazama hapo. Wewe kama kocha zungumza nao, lakini pia wito wako kuelekea tarehe 30.
Mimi naambia tu nani ndugu zetu wa Yombo wote kwa ujumla, Dovya, Buza, Tandika, yote hii twendeni kwa pamoja kuwapeleka vijana wetu tukawasupport, tuwape nguvu. Kwa wingi wa watu wanapokuja ndo wachezaji wetu watapata morale wa kufanya vizuri. Mimi naomba wakazi wote wa Yombo Dovya, Kilakala, Buza, Tandika, mashine ya maji wapi, tuje kwa wingi tuwasupport vijana wetu. Tumewatoa katika amacha tunapeleka kwenye professional wakafanye kazi. Kwa hiyo tuwasupport ili mradi wapate nguvu ya kufanya kazi, waone nyuma kuna ndugu zao tunawasupport. Kwa kifupi mimi naomba watu wote na viongozi wa serikali ya mtaa vile vile tujitahidi kuwa pamoja kwa support viongozi nani wachezaji wetu ili mradi wakafanye vizuri. Tunapowapa comeback au watatuonyesha kitu. Lakini tutapowatenga nao watakuwa nakufa moyo kwa hatuna supporter. Kwa kikubwa ndio hicho, nawaomba wakazi wote wa Yombo kwa ujumla tuwapeleke vijana wetu, tujitokeze, tuwape company.
Bana, umetisha sana. Shabiki mmoja hapa, anaonekana wadau wa masumbwi wapo hapa.
Watanzania nawaambia kwamba watakuja kukiona kitu tofauti kwa sababu tuna mabondia wazuri ambao wanafanya vizuri kwa wakati wote. Kwa hiyo watatarajia kuona ngumi mpya kwa sababu tunataka tuoneshe ngumi na mchezo wa ngumi jinsi unavyochezwa. Hawa machampioni ambao yani wana professional ya ngumi. Kwa hiyo maana wataenda kuwafundisha watu ngumi. Kwa hiyo tutarajie kuona ngumi mpya.
Lakini tumezoea tukifika maeneo kama haya tena mashabiki au wadau wa karibu ndo wanakuwa na maneno mengi, alafu mwisho wa siku wanamponza bondia wao.
Mi bondia wangu yani, hawa mabondia wetu yani tunawaamini kwa sababu kama unafuatia rekodi zao wakitoka kwenye amateur walikuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo mpaka kwenye pro ama mabondia wa pro na uwezo wao na nikiangalia na uwezo wa wachezaji wangu, yani tutaona kitu kipya. Yani tujiandae kuona kitu kipya kwa sababu tunaenda kuwafundisha ngumi.
Kwa hiyo pale Kinesi tutarajie Juma Zizu utakuja na mashabiki ambao sasa unasema hawa mimi nimewashawishi mimi mpaka tukashuhudie fight, utakuja na mashabiki wangapi?
Yani kwa wakazi wa Yombo sio kuwashawishi, wenyewe wanapenda ngumi.
Au sio?
Kwa hiyo watakuja kuangalia ngumi.
Bana, ina noma.
Poa.
Oa, vipi babu?
Babu kubwa ni aje?
Kama kaa sana.
Naona sana.
Wewe majina yako unaitwa nani?
Jina langu Saidi Hamisi Bakari.
Bana Bakari, wewe bana umekuwa na maneno maneno mengi, alafu fight ikifika unaingia mitini.
Hapana.
Au wasapoti mabondia wako, unawasapoti wakiwa gym lakini uwanjani hauendi bana.
Mwanzo mwisho tunakuaga kule.
Au sio?
Sema uangalie angalie vizuri jukwani.
Kwa hiyo Kinesi tunaenda kumaliza raundi ya ngapi ukiwaangalia mabondia wako mazoezi ambao wamekuwa wakipata kila siku hapo?
Yaani ola ola najua anamaliza dakika 3, mwamba wangu pale anamaliza dakika 4 tu.
Au sio?
Raundi ya kwanza.
Wapinzani wenu umewaona lakini wepesi.
Wepesi tu.
Wanasema mabondia wenu hao wametoka kwenye ngumi za amateur kaona kazi.
Wepesi kawaida tu.
Au sio? Bana, zungumza na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, waambie kuhusu Dar Boxing Derby mwana ukumi ya tarehe 30. Hebu ongea nao kwanza hapo.
Yaani ninachowaambia waje kuangalia burudani utamu, waje kuona ola ola pale maeneo ya Kinesi itapotokea siku hiyo. Yaani wawai mapema wasikose siti. Yaani wawai tuwai. Si unajua utamu kutoka maeneo ya Yombo Dovya, maeneo haya makaburi ya Site. Si unajua timu mbili pale zinakuja, yani utakuja kuona.
Wewe wanakuita nani?
Wanaita Mandela, maarufu kama Mandela Jackson Maipungu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga na Taifa Stars.
Shabiki ya Yanga na Taifa Stars. Bana, tarehe 30 tuna pambano la Dar Boxing Derby mwana ukome kama mimi nilivyovaa hapa. Kwa hiyo watu wataenda Kuonyesha vipaji vyao, watu wataenda kutoana damu uwanja wa Kinesi Shekilango. Mabondia wenu umewaona, nimeambiwa wanafanya mazoezi ya kufa na kupona kuelekea pambano hilo.
Mabondia wetu.
Wewe una lipi la kuzungumza?
Kwa mabondia yangu mimi sina wasiwasi nao kwa sababu shughuli yao mwenye naijua, naielewa na naitazama na kila siku nafuatilia mazoezini kwao. Kwa hiyo kazi na mimi itakuwa ni rahisi tu. Wao wanaenda kukamilisha tulichokuwa tumewaagiza kama mashabiki wao wa mtaani. Hivyo mimi naamini
Wanasema mabondia wenu wanaingia sana mitini.
hakuna wanaingia mitini, wanaingia mitini wao wenyewe tu, mabondia wengine sio wetu. Sio wetu, kila siku Yombo tunawasimamisha. Yaani kila siku Yombo sisi tupo juu.
Mbona wapinzani wenu wamesema wamepewa mabondia viazi? Yaani wanaita mabondia wenu viazi kweli?
Si tutaelewa tu kati ya kucheka na kulia kipi kinafurahisha watu, si unajua? Maana wanaosema bondia wetu si viazi, wao tujue kama wao ndio umma wanaweza kuvikata, tutaona hapo siku ya mechi. Kikubwa tusubiri siku ya mechi tarehe 30 tuyaone.
Eh bana, haina noma. Kutoka makaburi ya City Yombo Dovya Dar es Salaam, moto wa Dar Boxing Derby mwana ukome umeanza rasmi, na hii yote ni kuhakikisha pambano hili linakuwa na utofauti pengine kuliko mapambano yote ambayo yamewahi kupigwa hapa jijini Dar es Salaam, na hii yote ni kazi ya peaktime Media kuhakikisha masumbwi yanazidi kupepea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Florian Utahiwa, nakwambia kaa tayari kwa ajili ya kushuhudia vitasa tarehe 30 mwezi wa 10, Kinesi Shekilango, Dar es Salaam, mita chache kutoka barabarani. Kwa hiyo usikose, wenyewe wanasema nauli hasira, nauli miguu. Bana, kama haitoshi nikatoka hapo Yombo Dovya, ikabidi nipige hatua mpaka Saranga hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kimara huko kwa ajili ya kumfata mpinzani. Nikaona haitoshi, mimi kazi yangu ni kuhakikisha nachukua asi na chanya naziunganisha ili chechi itokee, mimi ni furahi. Nikamtafuta mpinzani wao Ally Kilongola, yeye anafanya kazi milimani, anapanda mpaka analia, lakini kocha anamwambia panda, maliza. Dar Boxing Derby inakuja. Kilongola, tunaanzia hapa, mpinzani wako umemsikia anachokisema. Je, wewe una majibu gani kuhusu hili?
Kwa majina naitwa Ally Kilongola, ni mzuri kwenye boxing na hatujawahi kukwama, hatujawahi kufeli. Kazi tunaiweza na tumeamua kufanya hii kazi kwa uamuzi wote, na ndio maana tupo pamoja na kampani yangu, na tunachotaka kufanya tufurahishe mashabiki wanaopenda mchezo wa ngumi. Sisi kazi kazi, wanaume wa shoka, hatunaga show za kulembalemba. Sisi tunafanya kazi ionekane na hatujawahi kukwama wala kufeli. Kwa hiyo namwambia mpinzani wangu Hamad Furahisha, kazi anayo kama jina lake, tutamfurahisha. Ila ninachotaka kumwambia ajipange, sitaki kumpiga KO raundi ya kwanza au ya pili. Nataka tusumbuane mpaka raundi ya mwisho. Ajipange.
Sasa hii kambi ya upinzani wenyewe wanajitamba, wanasema bwana, sisi tumebahatiwa kupata makocha vijana, hawa ndo ambao wanafanya kazi hivi sasa, achana na makocha wazee ambao umri wao umepita, wao hawa ndo wanaweza kufanya kazi. Kocha Max Mawe, lakini pia yupo kocha Mohamed Pacquiao maarufu huyu, wamezoea kumuita Pacquiao, ambao wanafanya kazi ya kuwafundisha vijana hawa.
Kwa majina naitwa Max Mawe, kocha bora kijana. Mimi nimwambie tu Hamad Furahisha ametoka kwenye amacha amekuja kwenye pro, ajipange kwa sababu wao washazoea kucheza raundi zao tatu. Kwa hiyo sisi huku ni muda mrefu tupo kwenye pro. Kwa hiyo nimwambie tu Hamad Furahisha kama jina lake lilivyo, sisi tutakwenda pale kumfurahisha, na huyo kocha wake naye ajipange kwa sababu sisi hatupigwi na watu ambao wametoka kwenye amacha wanaingia kwenye pro. Sisi wametukuta sisi ni wakongwe kwenye game. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuja kumfundisha ngumi zinapigwa vipi. Sisi hatukurupuki ngumi zao za kupiga kama vile unamkimbiza mwizi. Sisi tunapiga ngumi kwa mahesabu, ngumi za mahesabu, ngumi za draft. Kwa hiyo huyo Hamad Furahisha ajipange kwa vyovyote vile, sisi tutamkabili, tutampokea atakavyokuja, sisi ndio tutakavyompokea. Yeye kashakutana na wazuri kuliko hata yeye huyo nani si Furahisha, kwa sababu sisi hata kwenye ngumi kwenyewe tunamsikia tu, lakini hatujawahi kumuona. Ni bondia wa kawaida ambaye hawezi kutumiza sisi kichwa, kutokana kwamba sisi ngumi tumeanza nazo muda mrefu na tunajua mitego yao yote, michezo anayocheza yote sisi tunamwangalia, tunamjua. Hawezi kutusumbua kwa sababu ni bondia chipukizi ambaye hana jina kwanza kwenye ngumi, ni mtoto mdogo tu. Ni bondia kawaida sana. Sisi mazoezi yetu kama unavyoona kwetu, kwanza Saranga yetu hiyo kama unavyoiona, kuna vilima vya hali ya juu ambavyo duniani kote huwezi kuvikuta zaidi, unakuja kukuta Kimara Saranga ndio vitu vilima vya namna hivi vinapatikana. Kwa hiyo mimi nimwambie tu bondia wangu kama unavyomuona anapanda vilima mpaka analia na anasema kabisa, bwana kocha utaniua, na niambia mimi kazi yangu ndio hii, inabidi nikusimamie. Kwa hiyo Furahisha kiukweli ajipange tu kwenda, yani tuseme tu kwamba aje tu tumpige tu vizuri, hamna namna nyingine, tumpige tu.
Kwa kuwa jimu iko nyumbani, Alafu sisi ni makocha vijana, tuna miji yetu, jimu ziko nyumbani, hatupigiwi makelele na mtu yoyote kwamba bwana muda umeisha saizi hatutaki makelele. Sisi muda wote tunafanya mazoezi kama ulivyoona. Huwezi ukakuta magari yamejaa hapa, watu wanajaza watu kwenye vijiwe, si kwenye kituo cha bodaboda, si nini. Sisi tunafanya mazoezi. Na ndio maana hapo unaona hujakuta mtu mwingine tofauti, hao wote ni mabondia. Sisi ni mazoezi. Kwa hiyo sisi hapa tunajiandaa kwa muda wote, saa yoyote, sisi tukupigana tu, hamna kitu kingine. Lakini tarehe 30 mimi nawaambia watazamaji wapenzi wa boxing wajiandae, yani waje kwa wingi, na ndio maana tumesogeza Kinesi, wa Kimara, wa wapi, Temboni, kote huko Mbezi Beach, wapi, wasogee Kinesi waone maajabu. Na sisi wa kwanza tuna fight yetu ya kwanza sisi, buti ya kwanza ni sisi. Kwa hiyo wakichelewa watakosa raha.
Utakuta mshaondoka.
Watakuta tushaondoka na watakosa raha. Cha msingi waje mapema saa 10 wao washafika pale Kinesi ili wajionee burudani.
Nikiwa hapo hapo pia nimepata fursa ya kuzungumza na bondia ambaye hivi karibuni ameshuka kwenye pambano lake. Huyo anaitwa Omari Mpemba, alicheza dhidi ya Ali Mgonja. Kama unakumbuka, rudisha kumbukumbu yako nyuma, mwezi mmoja uliopita amecheza na Ali Mgonja. Yeye anasema Hamadi Furahisha anakuja kufurahishwa kama jina lake linavyosema.
Naitwa Omari Mpemba, nadhani Watanzania wote wananijua na kazi yangu wanaijua. Mimi ninachomuomba mpinzani wa Ally Kilongola Hamadi Furahisha ajiandae kwa sababu ngumi kunasi hatujawahi kufeli. Kwanza cha kwanza tuna makocha kijana, kocha Max Mawe na kocha msaidizi Paki yao ni makocha kijana ambao wanatufundisha ngumi. Sisi tunacheza ngumi, hatupigani ngumi. Unapokuja ndio tunakupokea. Ukija ukikurupuka sisi tunatembea, hatushindani. Tunapanda vilima anytime. Ndio kama hata mechi yangu wenyewe wameona watu. Umesema na tunakuja kwa na tumejifunza kutokana na makosa kwa sababu tumeona kwamba tukicheza nao tukimaliza wanapewa. Na kitu atachofanywa Hamadi Furahisha, na naamini watu wote ngumi kunasi watatukataa kabisa kwa sababu hatuna kazi mbovu. Nadhani watu wenyewe wanajua kwamba ngumi kunasi hatuna kazi mbovu.
Hamadi Furahisha, kazi unayo, umeingia kambi mbaya, bora uame ukimbie hata mji, bora usije siku ya mechi. Kazi unayo, kazi unayo, ambie makocha yako wajipange, wakufue tena hapo bado.
Bana, ukichukua nusu ya Kimara Saranga ukaunganisha na nusu ya Yombo Dovya, sio nusu saa ya mshale tena. Hiki ni kitu kizima. Tukutane uwanja wa Kinesi Shekilango hapa Dar es Salaam Oktoba 30. Mada ni Dar Boxing Derby, mwana ukome. Tunakuja kushuhudia nani anakoma na nani anaondoka kifua mbele. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, hii ni peaktime Media, Medani TV. Asante.
Mawe.